Habari zenu ndugu wana umoja, ninawasalimu kwa salamu ya umoja wetu. Ni mategemeo yangu kuwa nyinyi nyote ni wazima wa afya na mnaendelea vizuri na shughuli zenu mbalimbali za kujenga taifa, familia na umoja kwa ujumla. Na kwa wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali au wanaumwa, basi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa wepesi na uponyaji wa haraka. Ndugu wana umoja, kama nilivyoahidi kwamba kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaleta taarifa fupi ya maendeleo ya umoja wetu kuanzia tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Hivyo basi, mwezi huu wa 12 ningependa kuwaletea taarifa fupi kama ifuatavyo. Ndugu wana umoja, ninapenda kuwajulisha kuwa uongozi mkuu uliweza kukaa na kamati ya wawakilishi na local admin tarehe 15 mwezi wa 12 kuanzia saa 2:30 usiku mpaka saa 5 kamili usiku. Kikao hiki kiliweza kujadili mambo mbalimbali, mambo hayo yakiwemo kuhusu uchangiaji wa misiba ya wanachama, lakini pia tuliweza kudiskasi kuhusu uchaguzi wa viongozi wa kanda, lakini pia huo ni uchaguzi ujao mdogo. Lakini pia tuliweza kudiskasi mchakato mzima wa ufunguaji wa bank account, lakini pia tuliweza kudiskasi kuhusu gharama za uendeshaji wa umoja wetu, yani zile gharama tulizokubaliana ziitweje, na tukaamua kuwa ziitwe community service charge. Ndugu wanachama, uongozi unapenda kuwajulisha umoja wetu wote kwa ujumla kuwa umoja wetu ni taasisi huru ambayo ni ya kuzikana na haina ubaguzi wa aina yoyote ile. Yaani umoja wetu haina ubaguzi wa udini, ukabila, wala ukanda, na wala haifungamani na siasa za aina yoyote ile. Yaani umoja wetu ni taasisi huru kabisa. Hivyo basi, ninaomba wanachama wote muweze kuwakaribisha wanachama wengine, ndugu, jamaa na marafiki waweze kujiunga na umoja wetu ili tuweze kushirikiana katika kuwastiri wapendwa wetu. Umoja wetu unahuzunika sana sana kuona ndugu, jamaa na marafiki wote wa marehemu au marafiki zetu wanapitia kipindi kigumu kwa kuwa tu hawakujiandikisha na umoja wetu wakati wa uhai wao. Ndugu wanachama, kama mnavyofahamu, kuna misiba mbalimbali imetokea katika jamii yetu ya Watanzania wanaoishi Uingereza. Kuna ambao walikuwa ni wanachama wetu na ambao hawakuwa wanachama wetu. Uongozi unapenda kuwakumbusha wanachama wetu wote wafuate taratibu zetu za kutoa taarifa za msiba kama zilivyoelekezwa kikatiba, kuanzia kwenye wawakilishi mpaka kwenda kikanda, au unaweza ukatoa taarifa kamili kwenye email au simu ya umoja wetu. Pia sambamba na hilo, uongozi unapenda kuwakumbusha wanachama wetu wote kuhakikisha kuwa wanajaza details za next of kin kwa kila mwanafamilia katika tovuti yetu na kuhakikisha kuwa umemtaarifu huyo next of kin kuwa yeye wewe ni mwanachama wa umoja wetu, ili likitokea la kutokea, basi next of kin anaweza kututafuta au kutupa taarifa kupitia utaratibu tuliojiwekea kikatiba. Ndugu wanachama, uongozi unapenda kutoa shukrani za pekee, yaani shukrani nyingi sana kwa wanachama wetu wote kwa kujitolea kwa dhati kufanikisha rambirambi na sadaka katika msiba wa mtoto wetu Jamal. Uongozi unachukua fursa hii kuwatangazia wanachama wetu kuwa umoja wetu ulifanikiwa kuchangisha kiasi cha paundi 10,023 na fedha hizi zimekabidhiwa kwa next of kin wa marehemu ambaye ni ndugu Asma Abubakar. Napenda kuwakumbusha wanachama wetu wote kujiunga kwenye makundi yetu ya kanda pamoja na lile la Telegram ili muweze kupata taarifa muhimu kwa wakati unaotakiwa. Ndugu wanachama, uongozi unapenda kuwapa taarifa kuwa uchaguzi mdogo wa kanda pamoja na bank signatory kupitia kundi la wanachama unategemea kufanyika tarehe 15 mwezi wa pili 2025. Wiki mbili kabla ya uchaguzi huu, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili 2025 hadi tarehe 15 mwezi wa pili 2025, kutakuwa na zoezi la kujiandikisha kwenye mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa hiyo, naomba wanachama wote mtoe ushirikiano wenu kufanikisha hili jambo au huu mchakato. Vile vile tunaomba wanachama mjitokeze kujaza fomu za kugombea nafasi mbalimbali zilizo wazi katika kanda yako. Kwa zile kanda ambazo hazina watu, yani wenyekiti, makatibu, weka hazina, tunaomba wanachama please please mjitokeze muweze kugombea nafasi hizo. Ndugu mwanachama, naomba tukumbuke katika hotuba yangu ya mwezi huu uliopita niliongelea umuhimu wa kuwa na bank account. Ile hotuba iliyopita niliweza kuongelea umuhimu wa kuwa na bank account. Naomba kuwajulisha kuwa zoezi hili bado linaendelea na mweka hazina wetu Bi Jimmy Butcher ameshawasiliana na Barclays Bank na tumepokea mrejesho.